Katika vitu vinavyotusumbua sasa Waislamu ni vitu viwili. Swala walilahi alhamdu, lakini pia wengi hawaswali. Idadi ndogo ndio inasali. Nyie mnaona mnaingia wengi sana, si ndio? Tukifanya sensa ya mtaa tu. Mimi kule kwangu Kiseke huwa nakaa naangalia. Napomaliza kuwaswalisha wale watu nageukia naangalia. Siku wamejaa kabisa mistari miwili, bado hawajajaa, ule wa pili haujai sana. Sasa nafanya mukara na Jumamosi naingia madrasa. Kuna watoto zaidi ya 280 wanatoka wapi? Si umeelewa? Lakini wanatoka wapi? Inambana wako waacha swala hapa. Au unasemaje? Sio kipimo hiko kweli? Kipimo tayari. Hii nyomi yote. Saa nyingine tu adhuhuri watu 7, 8, 10. Jamani. Haya Jumapili bwana wengi tuko. Ni ule mmoja haujai. Sasa unapata majawabu ya kwamba kumbe watu wanaoingia msikitini ni wadogo sana. Sana wanaoingia kwenye misikiti. Hili nalo ni tatizo. Tatizo la pili, hili katika faradhi. Katika faradhi tuna matatizo makubwa karibu mawili, alafu tunakuja katika nini? Hizi swala tano, hizi nguzo tano hizi. Utekelezaji wake katika zama hizi kwa kweli Allah atuongoze na atupe taufiki. Kama swala unakuta viraka ni vingi. Kwenye zaka ndio siseme. Watu watoe zaka. Wala hawakubali kuruhusu Waislamu wamjue yeye anapaswa kutoa zaka. Atoe zaka illa kalila. Sana ni zaka. Wengine wanataka siku hizi wananunua maziwa na pea kama moja moja ya leso au kanga. Sijui na kitu gani, basi watu wanapanga foleni, anajua ametoa zaka. Huu ni mtihani mkubwa sana. Katika kufunga Ramadhani kiasi, huu mwezi unawaleta wengi, tunaongezeka. Ina maana hapa kuna nafuu. Hapa kuna nini? Katika kufunga wanakuja wengi kweli kweli. Lakini ikiisha tu wana nini? Inachuja tena, wanabakia wale wale, anaweza kabakia wawili watatu. Kwenye hija kuna watu wengi wana mali hawaendi hija. Hili nalo ni tatizo kubwa. Wanazo Waislamu, wanazo sasa hawaendi hija. Sasa angalia. Sasa ukirudi katika sunan, kinatusumbua sana funga za Jumatatu na Alhamisi za masiku meupe. Waislamu wengi hawana hizi. Wanasubiria Ramadhani mpaka Ramadhani. Si umeelewa? Lakini tukirudi kwenye swala la kiamu laili, hapa nadhani kutakuwa kuzito zaidi. Hapo kwenye kiamu laili. Yaani ni siri, kila mtu na majumba yake. Lakini bwana tukubaliane, kila mtu anaijua nafsi yake. Hapa nao ni mtihani. Na ukiangalia katika vitu vinavyomnyanyua mtu ni kutekeleza zile nguzo tano. Baada ya kutekeleza nguzo tano na zile nguzo za imani, kisha nawafil, vitu vya sunna, ambaye hizi ziada ndio zinaweka sawa mizani zetu, ndio zitakwenda kulinda mizani, ndio zitakwenda kuleta ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalieni, kila mtu anaijua nafsi yake na anaifahamu nafsi yake, anaifahamu familia yake. Kila mtu awe na mkakati wa makusudi wa kujua haya mambo tunaendeaje. Anza kidogo kidogo. Kwa mwezi basi usikose sasa siku tatu. Mtume anamwambia Abu Huraira, katika mwezi usikose funga japo siku ngapi? Siku tatu. Akamwambia usiache salati dhuha, kisha usiache nini? Saumu japo siku ngapi? Tatu katika mwezi. Ukiangalia katika mwezi sunna ziko siku ngapi? Karibu siku 12. Simeelewa? Jumatatu na Alhamisi katika wiki nne ni siku ngapi? 8. Alafu na zile siku tatu za nini? Za ayyamul bidh 10 na ngapi hiyo? 11. Sasa kama zinapatikana siku 11, kuna wakati zitakuwa 12. Kama mwezi wa nini, kuna miezi mingine, kuna zile katika miezi inakuja ile miezi ya hurum, Dhulhijja na nini, zinazidi. Zinazidi hizo. Kwa hiyo basi kwa uchache hata tatu mara 12 ni 3 mara 12 ni siku 30 na ngapi? Na 6. Umepata 36, changanya na mwezi wako moja, angao umepata siku 60 na ngapi?
62 au na 3. Yani tuwe kama wafanyabiashara katika ibada. Na hili ni tatizo. Lakini kwa kuweka nia unaweza ukaliondoa. Basi kidogo pia tuanze utaratibu wa kusoma Qur'ani kuanzia mwanzo. Unasoma kidogo, na kama unaweza kuhifadhi unahifadhi aya moja. Lakini unasoma pia kidogo kidogo. Unasema bwana, jana niliachia hapa. Hata zikipita siku mbili tatu, angalau usikubali ipite. Zikipita njoo lipia. Ujue juzi niliacha hapa. Hebu jitahidi tu katika mwaka umalize baada ya Ramadhani, tangu Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine umalize japo Qur'ani mara moja. Useme safari hii kwa mwaka mzima nimesoma Qur'ani mara ngapi? Mara moja. Kila mwezi nimesoma juzu ngapi? Ndio hapo nakwambia. Au unaonaje? Japo moja, mimi si japo moja, maana umefeli zaidi moja. Hayo ndio maandalizi ndugu zangu.